Best shows ever.
Hey guys, ni ajeni mko fiti, mnaendelea poa. Shukuru Mwenyezi Mungu maana by the way tunapumua by the way. Na kwa wale wagonjwa tuseme nini, tuwaombee pia wapate uponyaji wa haraka maana Mwenyezi Mungu ndio anaweza yote. Nimeokoka. So guys, by the way mnaona hata kama venye mnaniona nikiwa hapa hivi, hata kama nacheka by the way guys, si eti nacheka ama si eti niko na ile furaha ile eti nafurahia, no. Furaha yenye niko nayo labda inaweza tu kuelewa. Unajua kuna kwa ile fake smile. So maybe smile napeana hapa saizi na maybe si ile smile yenye nimezoea kucheka hapa na nyinyi ama nini. Nina uchungu ndani yangu maana kulingana vitu zenye napitia saizi, kulingana machungu ambayo napitia saizi ama kulingana vitu ambazo zinatokea saizi. So guys, mimi tunaweza tu ambia kuwa kitu cha kwanza naambianga nawapenda. So make sure ukifika hapa hivi, kitu cha kwanza nakwambia unafanya nini, make sure umetuma kale kama moja na tufanye comment safi kabisa, maana nakwambianga aje mimi nakupenda sana kuliko venye boyfriend wako anakupenda. And guys, you know what? Ukiwa hapa hivi nakwambianga Ramsey, ukisikia YouTube imekwambia Ramsey ameupload kitu, jua kuna update ambayo imetokea, hata kama maybe ni umbea, maybe ni update ambayo imetokea iko aje na aje na aje na aje, lakini kitu ya muhimu ni kufanya nini? Kitu ya muhimu ni ukimbie ufike hapa ufanye nini? U make sure umefanya nini? U make sure umesubscribe hapo hivyo, so that na ukisubscribe u make sure umeturn on notification bell. Na utajuaje Ramsey ame update video mapema? Ni ukisubscribe make sure umeturn on notification bell so that nikipost ndio YouTube ku update kwa Ramsey afanya nini, Ramsey ame post kitu umbea fulani ama update fulani imeingia na unaipata kwa mpigo kabisa before Levina post hot tea yenyewe. So guys, kuko hivi, before tufike kwa update ya leo ambayo pia ni ya huzuni kiasi, ambayo pia imenidhuru mimi kulingana na afya yangu ama kulingana venye niko. Make sure ufanye nini? Make sure umesubscribe hapo hivyo na usahau kuturn on notification bell. Hiyo kitu. Make sure umesubscribe hapo na usahau kuturn on notification bell. So guys, iko hivi. Jana mliona venye kulitokea pale tukiwa pale kwa interview na Levin na Rich na nani? Sijasema kama ilikuwa Rich ama nani, bado pia mimi sijajua kama kweli ilikuwa Rich ama ilikuwa ni kutumika image yake ilikuwa inatumika. Tulikuwa pale hivyo yeye Rich na Levin na nani Obinna. Tukiwa pale hivyo tulikuwa tuko mazungumzo kadri ya kulingana kwa vitu ambazo tuko nazo ama kitu ambacho kinafanyika kwa huyu mwanamke ambaye anaitwa Sally, hichi kidudu mtu ambaye akitaka kufanya nini, akitaka kusarenda na kurudisha vitu za watu, kurudisha vitu zangu na za Obinna na za dadangu. Hataki kabisa, ambaye amekatalia katakata. So pale hivyo kuna message ambayo alikuwa amenitumia pale hivyo, na pia Levin aliweza kusoma ile message na mlisikia, na kulingana vile nilikuwa najaribu kusoma ile message, mliona tukio ambalo lilifanya lile tukio ambalo lilitokea pale. Mtu ambaye alikuwa amesema pale kama Rich, sijasema mimi sijajua ni nani bado sijajua, sijaelewa. Uliona kuwa after nimeanza kuongelea Sally aligeuka na hasira na kufanya nini na kunivamia pale, kuanza kunipiga makofi na nini na nini. So guys, mliona pale venye nitoka niliwaambia kuwa nilikuwa tuna maumivu tu ya kawaida tu kulingana kama mvurugana na mtu kuna kuanga na maumivu yanatokea. So mimi nikafanya kwanza, Obinna alikuwa pale, alikuwa ameumia mkono, nikafanya kumrudisha hospitali kidogo afanye nini? Aangaliwe na daktari wake kama ameumia ile ya sana, lakini alifanya nini? Alitibiwa na hoping ako sawa. So mimi nikatoka hapo hivyo tukafika na Obinna kwa nyumba. Obinna akaniambia basi wacha afanye nini, yeye acha aende shughuli zake, mimi nifanye nini, mimi nilale nikapumzisha akili tujue nini ambayo itaendelea ama nini ambayo itakuwa. So mimi pale hapo hivyo nilikuwa nimelala. Hapo ndio kweli nilikuja na nikastaajabu ya Musa kabla sijaona Firauni, maana nilistuka sana sana hadi mwenyewe nikashindwa nitafanya nini ama nitaongea nini, maana penye naongea hivi by then naongea na machungu kabisa. Maana nakumbuka vizuri, sijui imekuwa kitu around saa 9 za usiku. Hapo ndio mimi masaa mimi hujisikia na kuamka kweli nakakisha light kwenda kustretch hivi mikono, nikaanza kufeel like mwili wangu hauko kawaida, mwili wangu ni kama umeshikana kuna venye umeshikana. So nikasahau kwenda kuangalia hivi mwili, nikapata mwili wangu uko design hii yenye iko sasa hivi. Sijui kama mnaona, sijui kama mnaona vizuri. Mwili wangu shingo iko hivi, geuka hivi kwenda kujishika hivi huku kwa mgongo hivi, venye tu siwezi onyeshana kulingana na copyright ya YouTube, lakini pia mwili wangu iko hivi, pia kwa mgongo hivi kote kuko hivyo. So after nimevamiwa pale hivyo, hivi ndio matokeo imetokea na mwili wangu kugeuka hivi jinsi ilivyo, ni kama nyoka imenitembelea. Sijui niseme nyoka ama sijui niseme ni nini hiyo dudu manyoya, sijui niseme dudu manyoya iko design hii, lakini nimeona kitu kama hii vingi sana. So hivyo ndio kulitokea after nimevamiwa pale hivyo na kupigwa makofi. So sijaelewa bado nini ambacho kinaendelea ama nini ambacho kilitokea, lakini hoping Mwenyezi Mungu yupo na pia hoping nitasaidika kwa kuwa Obinna aliniahidi ama aliongea na daktari wake nikisikia mwenyewe na akaniambia nisijali.
Kitu tu kidogo ambacho na ni Sally ambacho amefanya na nini na nini, nitafanya nini, nitasaidika na tumuombe Mwenyezi Mungu na nitafanya nini, nitakuwa poa. So guys, wacha tu niachie hapo, lakini kwa update ya leo mimi naweza tuambia kuwa sio poa vile venye mlikuwa mnafikia, maana Rich amefika pale kwa interview after amesema yeye amekuwa ushago na amekataa kata kata, amesema kuwa sio yeye amefanya nini, amefanya hicho kitendo. Amekataa kata kata, sio yeye amefanya hicho kitendo, maana hata yeye kuniona hivi nikiwa hivi amestuka sana tena zaidi. Lakini sawa, ukweli utakuja kujitokeza tu na tutajua, na mimi sitamlaumu saizi kwanza Rich kabla sijajua ukweli. Na maybe kama nitakuwa kweli ni Rich kweli bro, utakuwa umefanya kitu poa kurudiana nani, kurudiana na Sally, ila nimekuambia sijasema ni wewe, bado pia mimi nina shauku. Ila guys, hiyo ndio update ya leo, kuwa after nimevamiwa, kuwa hivi ndio matokeo imetoka, mwili wangu unakaa design hii, na ni hii pande tu ndio kweli, hii ni hii pande tu yenye alikuwa ananivamia, wala si huku, na hivyo ndio niko. So guys, mniweke tu kwa maombi, na mnajua nawapenda sana tena zaidi, na nyi haters, endeleeni tu kuhate hivyo tu, mimi sina la kwa zawadi, ila nyinyi wenye mnanipenda, fans wangu wenye mnanisupport, kinaweza tu zawadi nazo tu pia nini ni maombi na kufanya nini, kurudisha shukrani. Ila niachie hapo hivyo, na usitoke hapa hivi kabla hujasubscribe kwa update full kabisa. Mnajua pia tunapatana pale kwa Levin, na mnajuaje, nawapenda sana tena zaidi. Na kama kawa kama dawa, siku zote nikimalizia mimi husemaje? Mimi husema peace always.